Assalamu alaikum ndugu wananchi, napenda kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na mabadiliko katika Baraza la Mapinduzi ambayo yamefanywa leo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo katika wizara zilizokuwepo, wizara moja iliyokuwa ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto imegawanywa na kuwa wizara mbili. Mheshimiwa Rais ameteua mawaziri wapya wanne, amebadilishia vituo mawaziri 8, amewaacha kwenye nafasi zao mawaziri 6, lakini amewabakisha bila kuwateua mawaziri wawili. Baada ya kusema kwa ufupi mabadiliko hayo, Baraza la Mapinduzi sasa litakuwa na mawaziri wafuatao. Nitaanza na ofisi ya Rais ambayo ina wizara za nchi 5. Kwenye hilo, waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu atakuwa Mheshimiwa Jamal Kassim Ali. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Jamali alikuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Waziri wa nchi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ni Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed ambaye amebaki kwenye nafasi yake. Waziri wa nchi ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora amekuwa ni Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ambaye naye amebaki kwenye nafasi yake. Waziri wa nchi ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji ni Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga ambaye naye amebaki kwenye nafasi yake. Waziri wa nchi ofisi ya Rais Fedha na Mipango ni Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Dr. Saada alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais. Kwenye upande wa ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais ni Mheshimiwa Harusi Said Suleiman, huyu ni mteule mpya. Ofisi ya makamu wa pili wa Rais, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi atakuwa ni Mheshimiwa Hamza Hassan Juma. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi atakuwa ni Mheshimiwa Khalid Salum Mohamed. Kabla uteuzi huo, Dr. Khalid alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi. Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo atakuwa ni Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, huyu ni mteule mpya. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali atakuwa ni Mheshimiwa Leila Mohamed Musa. Kabla uteuzi huu, Mheshimiwa Leila alikuwa ni waziri wa Utalii na Mambo ya Kale. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo atabaki kuwa ni Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi ni Mheshimiwa Rahma Kasim Ali, ambaye kabla uteuzi huo Mheshimiwa Rahma alikuwa waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Waziri wa Maji, Nishati na Madini ni Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara, huyu ni mteule mpya. Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi ni Mheshimiwa Suleiman Masud Makame. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Suleiman alikuwa waziri wa Maji, Nishati na Madini. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale atakuwa ni Mheshimiwa Simai Mohamed Said. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Simai alikuwa waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali.